SEC Mtwara, tunakukaribisha. Karibu baba, karibu baba, kanisa la SEC Mtwara.
Yesu apewe sifa. Wanawake, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ninayo furaha kusimama mbele yenu na niseme sasa mnaweza kuketi tupate kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Basi mbele yenu kama ambavyo mtumishi wa Mungu amenitambulisha, ni askofu wa kanda ya Mashariki na Kusini, na kanda hii ni kubwa sana kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inajumuisha mikoa mingi. Lakini awali kabisa nishukuru kwa ajili ya mkurugenzi wetu kuwa tayari kuja kutumika pamoja nasi na mchungaji Ibrahimu Mtakiawa pamoja na mchungaji Kungu. Mungu awabariki. Kwa kuwa nitaanza na neno la Mungu, tushukuru kwa ajili ya neno la Mungu, alafu karibu mchungaji ushukuru kwa ajili ya neno nipate.
Wetu Yesu Kristo, mwanzilishi wa imani hii safi kabisa, imani ya wokovu. Ninakushukuru mno kwa upendo wako mkuu ambao kupitia upendo huo umetuunganisha.
Tufungue kitabu cha Mathayo, Mathayo 5, tusome andiko hapo kwa ufupi, alafu ratiba zingine zipate kuendelea. Mathayo 5:13.
Neno la Mungu linasema,
Na kabla hujasoma niseme kwamba nitambulishe kwanza kichwa cha somo ambacho ni kifupi: matendo mema hutangulia mbele ya mtu. Matendo mema hutangulia mbele ya mtu. Basi andiko letu Mathayo 5:13 hadi 16. Karibu msomaji.
Biblia inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Hadi 16.
Anasema 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Mungu, wanawake pamoja na wanaume, Biblia inasema kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Yesu ametuita tuwe watakatifu na tuishi maisha ambayo yatapelekea kuleta ladha katikati ya watu ambao wamekosa ladha. Chumvi inatumika kama kiungo kizuri sana cha chakula kinacholeta ladha, lakini pia ni dawa. Kwa hiyo tumefananishwa, mwanamke umefananishwa na chumvi. Chakula kinaweza kikawa ni kizuri sana sana sana, lakini kama ikikosekana chumvi kwenye chakula hautaipata ile ladha. Yesu asifiwe sana. Kwa maisha ya mwanamke popote alipo, anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni chumvi, na matumizi ya chumvi huwa yanakuwa mazuri sana ya kibalance, yani isizidi. Unajua unaweza kuwa chumvi alafu ikazidi, alafu kaharibu tena, na bado unabaki kuwa chumvi. Kwa mwanamke maana yake nini? Awe na tahadhari, usizidishe sana mtu akashindwa kula.
Usipunguze sana mpaka tena akahitaji niletee chumvi, chumvi, chumvi. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Japo siku hizi wapishi wanachukua tahadhari kwamba ni bora ipungue kidogo, tunaweza tukaongeza kuliko ikizidi hatuna namna ya kuipunguza. Hiyo ni hekima ambayo Mungu amewapa. Yesu asifiwe sana. Kwa mwanamke aliolewa na ambaye hajaolewa, tambua maisha yako kwamba wewe ni chumvi. Na kazi ya chumvi ni kuleta ladha katika makongamano, katika maeneo ya biashara ama kazi. Unapokutana na watu, ukitambua kwamba mimi ni chumvi na chumvi hii haitakiwi kuzidi wala haitakiwi kupungua sana, maana yake utatoa maneno yenye hekima katika kinywa chako, utawajenga watu, utapelekea watu wakufurahie. Yesu asifiwe sana. Kwa maneno tu mtu unaweza kumtambua, si ndio? Vile mtu anaongea unaweza kutambua huyu ndani yake kuna kitu fulani. Lakini Biblia mstari wa 14 imesema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16 ndio kiini kabisa cha somo. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Sio matendo mema tu, matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu. Sio baba tu, Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kuna wakati tunaweza tukamnyima Baba yetu utukufu kutokana na matendo yetu. Kwa sasa nuru yetu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako, matendo yako yawe mema mbele za watu, lakini si mbele za watu, ni mbele za Mungu. Matendo yako yakipata kibali mbele za Mungu yakahesabika kuwa mema, na kwa wanadamu yatakuwa ni mema moja kwa moja.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo kwa sababu unaweza ukafanya wema kwa matendo yako kwa watu wengine kwa jinsi ya kimwili ukaonekana ni mwema, lakini mbele za Mungu kaharibu. Kwa ukianza kuhakikisha kwamba matendo yangu yaonekane mema mbele za Mungu na kwa wanadamu utakuwa umefaulu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Baba yetu aliye mbinguni anaweza akapokea sifa hata kabla ya kuja hapa, hata kabla ya kuabudu. Una habari hiyo? Unaweza ukaanza ibada ya kusifu ukiwa barabarani, kwa sababu ya matendo yako watu wakamsifu Mungu. Kuna watu wanadhani akiingia kanisani ndo anamsifu Mungu. Hapana, matendo yako yanamsifu Mungu ikiwa ni mema. Kama matendo yako si mema, unasifu upande wa pili. Kwa hiyo ibada, tunaposema ibada inaanzia nyumbani, maana yake unapotoka tu kwenye mlango kuna ibada. Ibada ya kwanza inaanzia ndani kabla hujatoka. Ibada ya pili ukikanyaga nje, ya tatu ukifika hapa. Yesu atusaidie sana. Kwa hizi ibada tatu, mwanamke hakikisha maneno yako yawe yamekolea chumvi. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo kuna wengi utawaleta kwa Kristo kwa sababu ya matendo yako yaliyo mema. Kichwa cha somo kinasema matendo mema hutangulia mbele ya mtu, si ndio? Matendo mema hutangulia mbele za mtu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mwanamke mmoja utamwona hapo Matendo ya Mitume, anaitwa Tabita. Watu namsoma sana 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 sana. Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 kiendelea hadi wa 42, andika tu hapo. Sitasoma ila wewe andika, utasoma kwa wakati mwingine. Kuna habari ya mwanamke mmoja ambaye Alikuwa akihudumia watu wenye mahitaji, alihudumia na alikuwa ni mwanafunzi huyu. Wakati ukafika akalala, akafariki, si ndio? Akalala. Sasa ukisoma Biblia haielezi matendo ya huyu mwanamke kabla ya kufa. Matendo ya huyu mwanamke yanaelezwa baada ya kuwa amekufa. Mwanamke unaweza ukawa na matendo mema hata wasipoyaona watu wengine, Mungu anayaona. Haleluya. Ndio maana nikasema anza kumpendeza Mungu kwanza, wengine huko itafuata tu. Tafuteni ufalme wa Mungu, mengine nasema mtafanya nini? Mtazidishiwa. Tatizo sasa hivi inawezekana tunatafuta kwanza kuzidishiwa kabla ya ufalme wa Mungu. Tunatafuta kwanza tuwe navyo kabla ya ufalme wa Mungu. Hapo tunapishana. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, mwanamke, tafuteni kwanza ufalme na mengine mtafanya nini? Huyu mwanamke alipolala hakuomba kufufuliwa, ila matendo aliyoyatenda akiwa hai ilipelekea wale watu waliowatendea wakapaza sauti, wakasema, hapana, huyu mtu huyu ametutendea mema sisi, nani mwingine atatufanyia mambo haya? Kwa sababu hiyo, yule mwanamke ilipelekea aombewe afufuke, akaamka tena, akaishi tena. Yesu asifiwe. Je, wewe unayo sababu ya kuamshwa leo ukilala? Kama mwanamke, kama kiongozi wa familia, kama mwanandoa, kama binti, unayo sababu leo umelala, tumwambie Mungu fulani mwamshe kwa sababu ya 1 2 3. Unayo sababu? Mchungaji Mkungu hapa akawa ametibua kweli kweli hapa, akasema mimi sijatumika. Huyu amejisalimisha mapema huyu. Mungu atamsaidia sana. Yesu asifiwe sana. Je, wewe? Je, mimi tujisalimishe mapema? Haleluya. Huyu ametangulia kujisalimisha na sio yeye. Yesu akasema sio wewe, ila ni Roho wa Bwana aliyekufunulia kuyaona haya. Kwani wangapi walikutana na huyu mama kabla? Kwa nini hawakusema maneno hayo? Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana anafunua vile atakavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo yako yatatangulia mbele. Matendo yako yatakuchagulia mahali pa kukaa. Matendo yako yatakuchagulia mahali pa kuketi siku ya mwisho. Yesu asifiwe sana. Matendo yako, matendo yangu yataniamulia kesho yangu iweje. Yataamua kesho ya ndoa yangu. Ukipanda mema unavuna mema. Ila kwa shetani ukipanda, hata kama ukipanda mema utavuna tu mabaya. Kanuni ya Mungu iko vizuri na iko wazi kabisa. Nikushauri mwanamke, panda mema katika ndoa yako, katika familia yako, katika ubinti wako. Utamwona Mungu akikuinulia watu watakaodai haki zako wewe, sio wewe utakayedai. Mungu atainua watu wadai haki zako na upewe kupitia sauti za wale wengine. Wakati huo wewe umenyamaza. Yesu atukuzwe sana. Kuna wakati Wayahudi wakataka kumkamata Yesu. Yesu akawa ametulia tu. Petro akachomoa mapanga, akamkata mtu masikio. Yesu ametulia. Akamwambia, rudisha, rudisha. Kwa hiyo kuna wakati kuna watu watakupigania. Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo yako. Mwanamke wa Mtwara na Lindi, hebu tuifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Simama tuifanye kazi ya Mungu. Kama kuna sababu yoyote inakuzuia, mimi nasema hiyo sio sababu. Yaani itumie hiyo sababu kama daraja la kupanda cheo katika utumishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na usijione mpweke, unaye Roho Mtakatifu.
Unaye Baba, Yesu yupo pia anakuombea. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, na ninaamini yataimba ndani ya moyo wako, kwa sababu Roho Mtakatifu ameyatamia. Mungu awabariki sana wanawake. Mungu awabariki kwa mwitikio wenu mzuri. Kwa maneno hayo machache, mimi niseme sasa kama askofu wa kanda ya kusini na mashariki. Hii kusini na mashariki inajua inaanzia mbali, kuanzia Dar es Salaam, hii pwani kote Kibaha huko, ninaenda huku mpaka huku Ruvuma, huku Songea huku. Kwa ni kubwa. Kwa sasa hebu niombee, hebu waombee wachungaji, kwa sababu mimi peke yangu siwezi kufanya. Ninafanya kazi na wachungaji na wamama wachungaji na wenye viti pamoja na washirika. Bwana Yesu apewe sifa. Niombee, inawezekana hakuna atakayekuona, lakini yupo anayekuona. Haleluya. Mungu awabariki. Kwa maneno hayo nafungua kambi hili la wanawake leo tarehe 26 ya mwezi wa 8 2022, kwamba kongamano hili nalifungua rasmi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sio wewe uliyemchagua Yesu, bali Yesu alikuchagua wewe. Sio wewe uliyemchagua Yesu, bali Yesu alikuchagua wewe. Uwachunge watu wake wapate.